Ningependa niendelee na kuambia mambo ambayo huu kweli naomba musikie. Zaburi 45, Psalms chapter 45 verses 1. This word I wanted to go to the ignorant preachers, apostles, the so-called men of God, or even brothers and sisters, or even citizens of this nation who are ignorant of any word that a man speaks against you or against your family, against your job, against your marriage, or against even a nation like Kenya, or against Africa, a continent, or against mankind. Kwa Kiswahili nasema hivi, kuna watu ambao hamtaki kumakinika na yale maneno inaongelewa na maadui zenu. Utakuta kwa mfano uko kwa ndoa, ama ukute wewe ni mtoto na unaendelea na masomo yako, na mtu fulani ainuke tu na aseme hivi, soma, lakini tutaona kama hiyo masomo itakusaidia. Na wewe unaachia yale maneno pale na unaenda zako, haujui ni maneno imeandikwa, imenenwa. Maana kuna kuanga na mambo mawili. There are always two things. When a word is spoken, whether good or evil, this is what happens. That word must be implemented. How? When a good word is spoken, it is taken by the holy angels of God to go and to start, I mean, to carry that word and to carry it towards fulfillment. And because it is a good word, then God himself says, because he is good, he says he will follow his word. Good words are followed by a good God. Bad words, they are carried and activated and followed by a bad devil. That is why waganga wakiroga watu, when the witch are bewitching people, they will chant some words and they say, wanakuambia huyu mtu anakutaabishanga, asiwahi pata mali, asiwahi endelea, ndoa yake haitasimama, hata akisoma hilo masomo haitamsaidia. Msichana fulani anaona tunaona anajiringa, anaringa na huo weupe wake na vitu kama zile, na ameongea maneno. Wengine wanalipa pesa, wanalipa sadaka na vitu kama zile, na wanatumika kuongea maneno mabaya kuhusu maisha yako. Na wewe, Hosea 4:6 imetuambia watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kutokujua. Na ndio sababu ninataka kusema hivi, ile safari, the journey that I started from April with my family, being instructed by God with a message for this generation. Generation which has gone far from God. But God told me, He has decided, because He's sovereign, to bring back this generation to Him. That is what you call revival. Revival has got so many interpretations. But one thing I know, simple about revival, it is when God Himself decides and agrees to come and walk with mankind. It is when the God allows His Shekinah glory, His presence, to dominate the environments, the families, the lives, the nations of those who fear Him. Simple as that. It is when the glory, the power of God, the presence of God is tangible. So this journey, it is a journey of acquiring the truth, preserving the truth, and transmitting the fullness of the truth Diluted to the next generation. Mkutano wa Jacaranda. Yesu pale Luka 19 kisoma 41 alisema ya kwamba hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe lingine. Maana ni pale alikuwa analilia Yerusalemu, anasema Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi nimetaka nikukusanye kama vile kuku ukusanya vifaranga vyake. Taifa la Kenya, hii ni bendera yenu. Ukiona hili, hii bendera hapa, unajua ni bendera, naongelelea kuhusu taifa. Kwa hivyo wale wahubiri wa vijijini, I advise you to be faithful in your villages. Wale wahubiri mmepewa responsibility ya kukabiliana na mapepo ambayo ni ma element ama ma chief demons ama ma sub chief ama ma DO ama ma DC, because it is in ranks. Can you go and do that faithfully? That is why many times I'm advising some of the people who are commenting in my messages that go and seek a platform equal to your knowledge and understanding your calling. Because I know the word of God can never be broken. Someone can ask me, you are on the altar. Na kuna picha ya mtu pale. Kuna wale uko na akili ndogo, mnasema unaabudu Ruto. Hakuna kitu kama hiyo. Nilisema na ninarudia. Ninajua Ruto ako katika kiti cha urais Kenya. Hii serikali ya Kenya Kwanza iko pale sababu ya makusudi ya Mungu. Ni jukumu yao kutunza na kujua na wao wamakinike kutenda mema na kutenda kile Mungu anasema na anataka. Maana pia wao wasipotenda yale, pia wao wataondolewa and Kenya will remain. And that is why I'm telling wale watu ambao mnamfuata huyu mzee Raila Amolo Odinga ambaye mnamwabudu kama kwa nafasi ya Mungu, to him Baba the Great Raila Amolo Odinga, whom we owe all our lives, I pity you and God forbid. Luka 19:41 ukiteremka inasema Yesu akaanza kulilia mji, anasema Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi nimetaka nikukusanye vile kuku kusanya vifaranga vyake, lakini kila wakati nikikuja nakuta umetawanyika. Naweza kufananisha hayo maandiko na ndugu zangu na wenzetu hapa Ukambani. Sisi ni kabila ya Kikuhani. Kiongozi ambaye tumekuwa naye hiyo miongo imepita anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo, nataka tu hebu texto, hebu fikiria haya mambo. Hata nataka niongee pole pole kwako. Mimi nilisema nakupenda. Kuna wale watu wanakudanganya, wanakupenda, wanakuombea. They are lying to you because the Bible says better the wound of a friend than to be enticed by a kiss of an enemy. Raila is your enemy, Kalonzo Musyoka. How many times has he kissed you in the name of Manstivo? And the next time, before election, when the alliances zilikuwa zinatengenezwa, alikuwa anakuambia ukitaka kuingia Azimio usubscribe kwa portal ya Azimio. Stephen Kalonzo Musyoka. He called you watermelon. Now you are very sure mpaka urudi pale mavumbini. Hiyo ni sehemu na baadhi ya majina yako. Alikufanya sababu ile, unajua you cannot produce nothing more than your leader and your mentor. If Raila is your mentor, and because you have chosen Raila to be your mentor in politics, you left the good ways of God. That is why today hauongopi, hauna haya wakati unasimama. Ulikuwa unajiita Mkristo, saa hii wewe ni buffalo soldier. Nilikwambia nyati Ni ng'ombe tu ya msituni, na kuna zile nyati huwa zinajitenga peke yao, tusiita akuki ukamba mbondwiki ana ama nyati anajitenga peke yake sababu ya ulafi, akakulange peke yake. Huyo nyati kweli anakuanga mkubwa, kama vile unasikia saa yote unakuta na saa hii hata nashangaa auoni vile mambo ya nyakati inaendelea. Mlipokuwa Jacaranda, KALONZO Musyoka, nataka kukufungua macho kidogo. RAILA alipomaliza kuongea mizaa yote ile alikuwa anaongea, kutoa matusi yote ile alikuwa anatoa, kiongozi ambaye anasema anastahili kuongoza, hata ninashindwa, even I fail to understand this job he was given on behalf of African continent. You African leaders, were you not in your sober minds by appointing a man like RAILA Odinga who mocks God? It is God who gives us life. It is God whom we owe everything. It is God. My people, try to put this into consideration. During Corona time, oxygen for men was scarce, was not achievable. Oxygen was only available for the rich. Poor men. And that is why are poor, because you Western countries, the so-called developed countries, I want you to see who God is. You were predicting, you were waiting Africans to die like dogs. That is why the first aid you gave to Africans was those buried in plastic bags. You brought them to Africa, so many of them, because you said, because Africans, because you don't value Africans, you take us like monkeys and dogs and useless people. You fail to know we are the apple eye of God. You failed to know we are preserved by God a time like this. Developed countries, white men, even after all that mockery, what happened during Corona time? Africans, they just died no more death. But you, starting from America, going to Europe, Italy, where the Pope lives, that man you say is a holy man, also worshipped as God with a small g by those who follow him. The other day, yule ambaye amefariki alikuwa anasema, he was saying that we should recognize, we should accept the gays and the lesbianism, the lesbian. We should allow them because God loves them. We should acknowledge them. We should allow them to live their life. Therefore, what kind of doctrine? That is doctrine of devils. Let me divert from there. And let me say this. White men, you thought that we will die. But because the dominant presence of God is in Africa, that one has got no negotiation. Africans, wherever you are listening to me, all nations of Africa, presidents and the citizens of Africa, God loves us. It is our time to manifest the glory of God. Every president in Africa, I'm calling upon you to learn to reference God, to learn to lead your countries, to reference Jehovah God, and you will see good things come to your nations. Parliaments of the nations of Africa, every policy that will be brought to those parliaments, make sure any policy that opposes true worship to the Almighty You will eat the good of the land. God has an agenda with the African continent. He told me to tell you it is time for Africa to arise and shine. So white, our white men brothers, all of us are the same red color blood. I've never seen anyone with a blue blood, with a white blood. We all of us, mankind, have one type of blood in color, and that is the red color. Why? All of us, we are created by God. Stop intimidating your fellow humanity wherever you are. Nobody special in this world before God and any other. But also, it is only those accept Jesus and the plan of God. Oh, John 1:12 will be fulfilled. To so believe in him, he gave them power to become the sons of God, the daughters of God. I was to you, KALONZO Musyoka. Sijui kama uliangalia vizuri Jacaranda,